Miaka yote hiyo 12 mama yake amekuwa ni mtu wa huzuni. She become unhappy. Na kuna wakati mwingine anajiuliza, Mungu, kwa nini umenipa huu mzigo? Na imani ya kwamba kuna baadhi ya kina mama wamefika hatua hata ya kukata tamaa, sema Mungu, si umchukue tu, nimebaki nateseka usiku na mchana. Na imani kuna baadhi ya kina mama hata mmekimbiwa na waume zenu kwa sababu ya ugonjwa wa mtoto. Inawezekana pia kuna baadhi ya kina mama amebaki maskini, hamwezi hata kufanya shughuli ya kiuchumi, kwa sababu siku zote Jumatatu mtoto akienda shule unapigiwa simu, mwanao hajisikii vizuri, njoo mchukue. Maanake huna muda wa kufanya kazi yoyote ya uchumi zaidi ya kuhangaika na mtoto wako. Na imani kuna wakina mama wengine mmekamatwa hata uchawi kwamba huyu ndio kamloga huyu mtoto, kwa sababu tu ya tatizo la moyo ambalo kwa mazingira yetu inawezekana tumechukua muda mrefu kulitambua. Hatufanyi kwa sababu ya utajiri, hatufanyi kwa sababu tuna pesa nyingi au kwa sababu tunataka kujionyesha, la hasha. Naamini tunafanya kwa sababu Mungu anatutaka tufanye hivi. Mimi nimepewa nafasi ambayo nafasi hiyo ni kwa ajili yenu, ni kwa ajili ya wananchi wanyonge maskini. Siku zote nasema kuna pahala nikienda kugonga hodi mimi watafungua, lakini mama yangu aliyotoka Kateshi pale akienda kugonga hodi hawatafungua. Hawatafungua kwa sababu gani? Hawatafungua kwa sababu kwanza hawajui kama ni mhitaji wa kweli, lakini pia hakuna mahusiano ya urahisi ya kumfanya yeye aweze kuingia ndani ya familia ile. Lakini mimi nikienda watafungua, sababu wanajua huyu ni mkuu wa mkoa, na nikiwaambia wataniamini kwa sababu wanajua kuna watu wanaokwenda kunufaika. Kwa hiyo Profesa Janabi, nina uhakika na wakati tunaongea hapa tayari nimeshapata wa mwezi wa 7 na nimeshapata wa mwezi wa 8. Kwa hiyo kianzio tayari ninacho.
Tuna vyumba vya kupasulia vinne na tuna aina mbili ya kupasua. Tuna tundu dogo na kupasua kwa kufungua kifua na kusimamisha moyo au wakati moyo bado unaendelea kupiga. Huku kwa kutumia tundu dogo, kwa miaka hii yote ambayo tumeshafanya wagonjwa zaidi ya 2000, tumepoteza wagonjwa 6 tu ambao ni 1.5%, 1.5%. Na huku juu tumepoteza 10% ya wagonjwa wamefariki, na hiyo iko katika kiwango cha kimataifa, kwa sababu kiwango cha kimataifa ni 13%. Lakini tu nakuachia ujaribu kupiga hesabu, kama tulikuwa tunapeleka wagonjwa 200 wa moyo kwa mwaka, sasa wagonjwa 3000 tungechukua miaka mingapi? Lakini ilipokuja kuanza awamu ya 5, tulimweleza Mheshimiwa Rais kwamba 70% ya operation ni watoto wadogo unaoona mbele yako.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam anapenda kuwatangazia muhula mpya wa masomo utakaoanza Januari mwaka 2019 kwa level 2 certificate katika kozi za IT, Business Administration, Front Office pamoja na Hotel Management. Kozi hizi ni maalum kwa wale ambao hawakuweza kupata alama za kuwawezesha kujiunga kupitia mfumo wa NACTE. Nenda ujiunge na kozi zinazofundishwa kwa njia ya vitendo na zenye fursa kubwa ya ajira. Pia wana kozi fupi za kompyuta, TV na radio production pamoja na umeme. Fomu za kujiunga zinapatikana chuoni Mwenge na Sinza Mapambano jijini Dar es Salaam. Kwa maelezo zaidi piga simu nambari 0745561090 au 0652835123. Pia unaweza kutembelea website ya KITM www.kitm.ac.tz. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya viwanda.
Hii ni fursa ya kipekee kwa wanafunzi waliomaliza kidato cha nne. Global Education Link, wakala wa vyuo vikuu nje ya nchi, wanakutangazia nafasi kwa mwaka wa masomo 2019-2020 katika kozi za Cardiovascular Technology, Medical Imaging Technology, Pharmacy, Physiotherapy, Accounting and Finance, Computer Application, Animation and Multimedia na kozi nyingine nyingi kwa ngazi ya stashahada, yani diploma. Kumbuka, mkopo hadi asilimia 50 unatolewa bila riba kwa watakaohitaji. Jiandae kitaaluma na Global Education Link, uwe mshindani katika soko la ajira. Tuma sasa maombi yako kupitia website yetu ama tembelea ofisi zetu zilizopo Dar es Salaam, Zanzibar, Dodoma, Arusha, Mwanza na Mbeya. Ama tupigie simu Global Education Link kwa maelezo zaidi, ushauri na udahili wa vyuo vikuu nje ya nchi. Global Education Link, we show you how.